Bwana mkubwa mmoja alipata kusema kwa wale vijana wanaopenda kuoa, ni mwanamke ambaye wanamtarajia au awe na sifa zipi wa kuoa? Hodari wa kujipodoa, ametoka katika familia tajiri, ametoka katika familia ya kifalme, zote kakataa. Alichoelekeza yeye kasema, laisatil fatatu bijamaliha wa bimaliha, msichana hasa mwanamke hasa anayetakiwa kuolewa, msizingatie urembo wake wala usizingatie utajiri alionao. Kalla wala bimafakhiri labai, ACHENI fikra hizo na wala usiadaike na vyeo na sifa za wazazi wake binti, sio. Sasa wakuoa ni yupi? Lakinaha biafafiha wa bituhuriha, lakini kweli mwanamke wa kuoa ni yule ambaye wazingatiwa namna gani anajitunza, wa bituhuriha, na dini yake. La kwanza, mwanamke anayependa kujitunza. La pili, apende dini. La tatu akasema wasalahiha lizauji wal abnai, na umakini wa kutazama na kuhudumia kwake mume na watoto wa mume, hata kama wapwa zake, hata kama watoto wao kapata kwa mke mwingine. Wapo wanawake ukimuoa kama umebahatika kupata mtoto kwingine atateseka. La nne akasema wa qiyamiha bishuuni zawjiha. Sifa ya nne, mwanamke wa kuoa yule ambaye yuko tayari kusimamia harakati mishemishe za mumewe. Ukiwa shee, mke lazima ajue mimi mume wangu shee, Jumatano ama Alhamisi kanzu ishafuliwa ishaandaliwa. Ukiwa mwalimu, mke anatakiwa ajue mimi mume wangu ni wa namna gani. Ukiwa mfanyabiashara vile vile anajua mimi mume wangu saa 12 anatoka, natakiwa niwe tayari nishaandaa maji na kadhalika na kadhalika. Wa qiyamiha bishuuni zawjiha, awe tayari kusimamia mipango, harakati, shughuli za mumewe. Lakini wa antaraaka fi sarai wadharai, awe tayari kukuchunga katika kipindi maisha mazuri, hata kipindi mambo yakibadilika. Isije ikawa uchumi umetikisika, sasa yeye hakutaki tena, akakuita mwanaume suruali. Ufika wakati wanawake wakasema, ukiwa umeshaharibikiwa mipango haiendi, anasema kabisa hivi, wakiitwa wanaume watoke na wewe unakuja na wewe umo eh? Yani tayari ushababuka na maisha, mambo yameyumba, we tena sie. Nimeanza hivi kwani hapa mlangoni shedaki umeweka kina nani? Au walizi wa mpirani ndio umewaleta kwenye maulidi? Mama piga kelele tu. Nachukua watu mpirani nawaleta kwenye maulidi ndio haya. Nyamazeni bwana, takuna weni huko. Binti yetu nimeanzia hapo, tulishaongea naye huko. Tulishaongea naye, tukamnasihi, tukamfanyia dua, nenda mama. Lakini tunaongezea tu ionekane kwamba kweli tumesema katustiri. Watu wa adabu wanasema idha nahifa alkalbu fal'aru lilmurabbi, siku zote mbwa akikonda aibu kwa mfugaji. Ukifanya madudu fedhea kwa wazazi wako. Lakini nenda ukitambua nini jukumu lako.
Watu wa adab wanasema, watu wa mantiki wanasema wa inna min shiddati dhuhuri alkhafaa, katika jumla ya dalili ama sifa ya kitu kuenea kwa kasi, kukificha, watu watakichukua kwa nguvu za kuokota. Wanawake hawapati semina za kweli za ndoa kama ambavyo wanamume hawapati semina za kweli za ndoa. Lakini na nyie mashekhe wasemaji akina Shekhe Ndaki, mizunguko imekuwa mingi, hamuwafasirii watu hadithi kwa muktadha alhali. Mfano, kuna hadithi inasema ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah. Hamuwaambii watu vizuri, mnasema tafsida. Hii tafsida ndio inaharibu majambo. Dunia yote ni starehe, na starehe bora kupata mwanamke mcha Mungu. Mbona haya maneno hayafanani? Starehe na ucha Mungu wapi na wapi? Sio maana aliyokusudia Mtume. Waambieni watu ukweli wazi, kwa sababu hii ni ndoa. Mtume alichokusudia dunia yote ni starehe. Tunarudi kwenye starehe. Wa khairu mataiha almar'atu saliha, mwanamke fundi, sio mcha Mungu, fundi, anajua hapa panahitaji kisi, hapa panahitaji maji kwenye glasi. Ndio mwanamke, ndio starehe ya dunia. Mwanamke umechoka, amerudi anakuletea maji kwenye kometi la kunywa watu 10, kwenye jagi, inakuwaje? Hizi tafsida ndizo zinazoharibu. Angalia hiyo nasqul alfaz min almatai ila salih. Angalia nasqul alfaz, muunganiko wa maneno. Starehe na uchamungu haviendani. Starehe na ufundi. Mwanamke awe anajua sauti hii ya kwenda kuulizia kilo ya unga, sauti hii ya kuongea na mume wangu, huyo ndiyo swaliha. Raha ya dunia iko hapo. Watu wa falsafa wanasema katika dunia starehe ni vitu viwili tu, vingine vyote ni vitamu. Viwili ndio starehe, na hivyo viwili, kimoja kina starehe na kina utamu. Kupata mke anayejitambua ndio fundi. Anajua mimi nakwenda dukani natembea mwendo gani, sasa mume wangu anahitaji maji ya kunywa, nitembee mwendo gani. Ndio starehe ya dunia. Ukipata mke ndiye, ama mke akapata mume ndiye, hiyo starehe ya kwanza. Starehe ya pili, kuwa ni mtu mzima sasa, mzee, ukawa ni kimbilio la watu. Starehe ndio imekwisha, hamna starehe nyingine. Starehe mambo hayo mawili, bakia yote matamu tu. Ukishafikia kuwa mtu mzima lakini ukawa ni tatizo mtaani, mzee wewe bora ufe. Haiwezekani mzee una miaka 3 haujajiliwa hata na mtu mmoja kuja kukueleza wana shida, si kwenye familia yako wala nje ya familia, wanahitaji ushauri wako. Mzee gani una ushauri kwa watu? Umekuwa kama mung'unya, unaharibikia uzeeni. Hapa nazungumza kwa ujumla wazee. Ukishakuwa mtu mzima, badilika sasa, uwe kimbilio. Lakini starehe ya kwanza kupata ndoa, ndoa kweli. Mtaalamu mmoja anasema innama dunya taamun wa sharabun wa manamu fa idha ma fata hadha fa ala dunya salam.
Ehe, sallu ala yeye.
Hakika si vingine dunia, kusema nipo duniani kweli ni mambo matatu. Ukisema mimi na mimi nipo duniani, vinginevyo unasindikiza wenzio. Mambo matatu. Taamun, uwe unakula unachokitaka, sio unakula ulichokipata. Raha ya dunia, uwe unakula kile unachotaka wewe. Leo mke wangu chipsi yai linagongwa, chipsi yai. Bahati nzuri mwanangu, mimi kwa ajili ya ndoa leo nimekuja na mke wangu, yuko pale. Sisemi kwa kuokota, anajua shughuli yangu. Kisoma itima, mipango imejiseti nyumbani, palike vizuri. Acheni huu baili, mifugo kulisha. Sio unamtutikia mtoto watu leo bamia, Kesho matembele, kesho kutwa mchicha, ukitoka hapo kabichi nini, naongeza damu. Hapana.
Nabii Muhammad.
Nawaambia kweli ndugu Waislamu, kuna watu katika nyumba zao hawajawahi kununua nyama kwa pesa yao, wakila nyama shughulini. Tuje Waislamu, kheri itapatikana. Haiwezekani. Tunaposoma katika adab, tukisoma katika somo la adab, aliyejisahau asikie. Alislamu aslu hadharati linsania, Uislamu ndio chimbuko la ustaarabu wa kibinadamu. Anayetaka kuujua utu ausome Uislamu, ausikilize Uislamu. Sallu ala nabi. Asante Shendaki. Baba, Alislamu aslu hadharati linsania. Tunapotaka kuzungumzia suala la utanashati, umardadi, asili yake ni wapi? Kwenye Uislamu. Smart, sop sop. Hawezi kuwa Muislamu nyaku nyaku nyaku, haiwezekani. Sop sop. Binti tumeshakupa huyu, akavae mtoto huyu, akale, usimlishe kama boko kutwa mara moja, labda iwe ngoma imekataa. Siku mambo mabaya anabidi avumilie, lakini mambo ya kijiseti, maisha ni kula. Na siku riski imekaa vizuri, hata maini nunua. Sio mwanamke akisikia maini chumba cha jirani, haiwezekani. Uislamu haupo. Innama dunia taamun, kula unachotaka sio ulichokipata. La pili, washarabun. Leo naamu ya juisi ya epo, juisi ya epo, sio unaanguka kwenye togwa. Tamu zaidi ndiyo hii, wamanamun, ili ujue kwamba ni dunia. Wapi unaenda kuweka usingizi wako? Uwe na mke, sio ikifika jioni unauliza leo Christina nani, unatafuta ujui. Uwe na uhakika mimi usingizi wangu unakwenda wapi. Anasema haya yote yaliyotangulia, kula na kunywa si kitu. Hili la tatu anasema fa idha ma fata hadha, mwanamume hili la tatu akikosa, wapi akaweke usifaala dunia salam, kafa huyo dunia bye bye. Wazee wanasema kitunze kidumu, sio kidumu cha chama. Mtunze binti upate raha ya dunia. Lakini bahati nzuri nataka nikwambie, wale unavyowaona wanawake, hata ukimwona na miaka 100, hakuna mwanamke aliyekuwa hata siku moja. Hamna mwanamke aliyekuwa, shekhe. Hivi huku Mwanza ndizi inauzwa, ndizi ile iliyoiva ile tunakulia wali kiasi gani? 200, 300, 100, si ndio hivyo eh? Basi baba, nataka nikwambie, ukirudi nyumbani na ndizi moja ukamwambia mkeo surprise, atarukaruka kama kitu gani, lakini bei yake bei gani? 300. Ndio alokuambia huyu shekhe. Mwanamke ni mtu wa hisia. Yaani atahisi hakuna mwanamke aliyeolewa akapata mume kama yeye, kaletewa ndizi bei yake. Haya, nyie mliokaa hapa na mamvi yenu, mnakumbuka kupeleka zawadi kwa wake zenu? Wewe kila siku unarudi nyumbani chukuchuku tu, maisha gani? Amisaida, kumbuka kurudi na zawadi kwa mkeo. Mwanamke unavyomwona mwanamke akidekezwa kitu kidogo tu, na ndiyo kuna siri, aya nambari 21 surati Rum pale, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Sitaki kufika mwisho hapo hapo. Ukitaka kujua Mungu kiboko, Mungu yupo pale ninyi wanamume alipokuumbieni wake, wale wameumbwa kwa ajili yetu sisi. Lengo nini? Tukishakuwa nao wale, litaskunu ilaiha, hapa Hapa Mungu akusema litaskunu ilaihinna. Shekhe, nataka nikwambie ndoa haimfanyi mtu akatulia. Uongo mashekhe kama wanasema ili tutulie kwa wanawake, si kweli. Huyu hapa bamkwe wangu Shekhe Walidi ana wake wanne, alikwambia level city eh? Inawezekana ukujua maana level, ana ngoma nne. Shekhe oa wanawake mpaka 20. Kama hakuna ufundi utulii. Mwanamume hatulii kwa kuoa, mwanamume anatulia kwa vitu alivyonavyo mwanamke. Ndiyo maana Mungu akasema litaskunu ilaiha, akusema litaskunu ilaihinna. Kuna majazu na akli hapo.
Ehe, tuzamishe huko kwa swali la Mtume.
Tumewekewa wanawake ili tupate kutulia kwa hazina alizowatunukia Mwenyezi Mungu. Mwanamke akiamua, jicho lake linakufanya usitoke ndani. Kama unataka kwenda kwenye draft uende, lile jicho peke yake. Sasa leo namtazama kwa jicho utanitambua. Mwanamke akiamua, ule wanja ule una staili yako kufanya wewe usitoke. Hata kama kuna simba na ilahali utasikiliza kwenye redio ndani. Mwanamke akiamua ana mwendo huo, akitembea ndani kama ngamia aliyechoka. Mwanamke akiamua kila kitu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia mwanamke afiche kila kitu mpaka kitonge chake cha mguu ni dili, kwa sababu akiamua kile kitonge, mashallah, litaskunu ilaiha. Hapa kwenye hatutulii kwa mwanamke, tunatulia kwa vitu vyake. Sasa unavipataje? Lazima ukitaka kutawala kubali kutawaliwa. Ukitaka kumwambia mwanamke nguo hiyo sitaki uvae, na yeye akikwambia kubali, kwa sababu yeye ndo anayekuona. Hii nguo hapa umevaa hii, kama umeweka kwenye goti hata haijakaa. Mume wangu hii nguo hata kama umenunua 200,000 acha. Haya, lete mpunga mwanangu. Waislamu, naongea na wewe. Lakini pili, aya 187 surati al-Baqara, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Kipande hicho hicho, angalia utashbihu tamthili iliyojazana hapo. Wanawake ndio vao lenu na nyinyi ndio vao lao. Sisi wanamume ndio nguo ya nani? Sisi wanamume ndio nguo za wanawake na wanawake ndio nguo. Unatakiwa ujiulize, kwa nini Mungu ndoa ifananishe na nguo? Kawaida ya nguo inamfanya mtu apendeze. Kwa hiyo tafsiri yake, ukioa lazima ufanyeje? Kawaida ya nguo ina tabia ya kumstiri mtu. Ukioa unatakiwa ufanyeje? Kawaida ya nguo humfanya mtu hata anapotembea awe na amani, na wewe ukiwa kwenye ndoa uwe na nini? Nilisema mahala pamoja na hapa ninarudia, nakwambia we mwanangu, ukijiona upo kwenye ndoa zaidi ya miaka 3 hujawahi kucheka peke yako, hujaoa. Ramadhan, upo baba? Una miaka 3 upo kwenye ndoa, hujawahi kukaa ukacheka peke yako, kukumbuka huduma ya nyumbani, wewe hujaoa, umeokota. Raha ya ndoa, wakati mwingine upo kwenye maulidi unamswalia Mtume, ghafla akili imeondoka, unacheka pia. Alhamdulillah, umekumbuka huduma. Si yule kakumbuka mabaya akasonya kwenye swala. Sasa kwa nini wewe usikumbuke mazuri ukatabasamu wakati unamswalia Mtume? Kwa nini usikumbuke mazuri ya nyumbani ukafurahi wakati upo kazi yako unatafuta riziki kwenye biashara? Inakuwaje mtu ana mwaka wa 10 kwenye ndoa hajawahi kucheka peke yake? Haiwezekani, sio ndoa hiyo. Rudi jipange upya, wapi umekosea wewe na mkeo. Mwisho, nilisema mwanzo, namaliza maneno yangu. Wa inna min shiddati dhuhuri alkhafa. We mwanangu na binti aliolewa mwanangu, lazima niseme maneno meupe meupe tu, hayahitaji nini balagha wala nini, meupe makavu makavu. Wanaosoma watu wa sheria, kuna hadithi inaitwa Umdatul Amal. Kusoma katika sheria kuna hadithi inaitwa Umdatul Amal, nguzo ya utendaji, ambazo hizi zimetajwa, zipo hadithi mbili Umdatul Amal. Hadithi ya kwanza, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan nakira an yutqina.
Mwenyezi Mungu hupenda sana mtu akifanya jambo lolote zuri afanye kwa ufanisi, apatie. Hadithi ya pili, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Kataba alafu ala liifadati alwujub. Mwenyezi Mungu amelazimisha kupatia kila unachofanya, patia. Ukipewa we mwadhini, adhini, usituletee sauti ya msiba, Allahu akbar, Allahu akbar, adhini tusikie raha. Ukiona sauti yako haikubali, we kaa nyuma, wala dhalina, kazi yako kuitikia amin. Sinyang'anyi kazi za watu, lakini ndio dini inavyotaka. Ukiwa we khatibu wa Ijumaa, toa khutba tusikie raha, sio unasoma khutba sisi tunalala, we uwezi, kaa nyuma. Hadithi hii wanaziita wenyewe wataalamu wa sheria ni umdatul amal. Nini nakusudia? Baba, nenda kafanye shughuli. Kila unachokiona hiki kitaboresha ndoa yangu, fanya. Watabiatu la takbalu alfaragh, ile natural haikubali neno hakuna. Idha lam tamlaha anta biislahin yamdauha ghairuka bifasadi. Kwa lugha nyepesi, usipofanya wewe utafanyiwa. Usipomnunulia buibui zuri mkeo, atanunuliwa na muhuni, umemkosa huyo. Usipomtoa, maana yake inshallah Mungu hapendi, inna Allaha la yuhibbul mufsidina, basi hata kumtoa kupeleka hapo, kumpeleka hapo pwani wanapouza samaki. Maanake hii nayo vijana, nazungumza sana vijana. Huu darueshi kisema kila kitu haramu, hata kumtoa auti mkeo kila siku anaungua juani. Siku moja moja mtoe, mpeleke mahala kale chipsi, kuku, pizza. Ndio Uislamu. Siku moja moja anaambia mke wangu tenda kafanye. Hata siku kitishia nimesikutaki anaweza. Da. Swaiba wangu huyu sana. Sheikh Walidi alisema akusudii kuchekesha. Si tumekuja kama kuwafunda, mimi sikuja kutoa mawaidha. Mwanangu huyu. Huyu mwanangu, na ndio maana kabla hii ndoa kaletwa nyumbani kwangu. Dar es Salaam kapandishwa gari kuletwa kwangu. Dar es Salaam kuja kusema maneno na kupata Fatiha. Mtoto huyu kaletwa kwangu. Na ndio maana unaona mpaka mke wangu kaja. Mimi nimekuja kuwafunda, hatuhitaji fedheha. Nendeni mkaitumikie ndoa yenu. Msipoitumikia ndoa yenu mtaharibikiwa. Bado vijana wadogo. Na Sheikh Walidi kakwambia uwe na subra. Jamani, siwachoshe shughuli yetu sasa ilipangwa. Nilimsikia Sheikh Uthmani anasema mwisho saa 5, na nina imani kama alivyosema Sheikh Walidi ile aya kuitafsiri watarahum yanzuruna ilaika hum la yubsiruna, utawaona wanakutazama lakini hawakuoni, ndio maana yake. Kwa inawezekana unanitazama hunioni, unanisikiliza usikii, lakini na imani utasikia, kwa sababu ikipita wiki tu utatuliza akili, utaangalia katika video, utasikiliza mawaidha vizuri, mtaitunza ndoa yenu. Na yaseme nawe lugha nzuri. Nasema hadharani, ukiona mambo magumu sana, toka kalale hata msikitini. Mwanamume apigani na mwanamke, ni kujitoa akili, kujitoa fahamu. Kuna vitu anaweza mwanamke, we uwezi. Mwanamke mkikosana na uwezo hata kutoka na ile mnaita nini underwear, akatoka ile ile nje, na kesho kutwa akaishi mtaa huo huo, wewe uwezi kutoka na boxer. Mwanamke kutoka matiti wazi anaweza, mnagombana, toka nani huwa anatoka nje tim tim, na kesho yuko mtaa ule ule, aondoki kama kijatokea kitu. Lakini mwanamume atoke hivi pugila pugila, hawezi, hawezi. Sasa usimchokoze mtu ambaye we umuwezi. Na ndiyo maana Mungu alisema, si wachekeshe, nawaambia ukweli. Mungu alipomzungumzia kiboko yetu sisi kataja adui wetu mkubwa ni nani? Shetani. Adui mkubwa mwanadamu shetani, lakini shetani mbele ya mwanamke Mungu kamsemaje? Wa khuliqa nini? Wa khuliqa shaitanu dhaifa. Shetani kaumbwa dhaifu, lakini tupofika kwa mwanamke, inna kaidakunna adhim. Vituko vyenu nyie wanawake kiboko. Yaani wewe kama umepinda mwanamke kanyongolota. Usishindane na mwanamke hata ukimuonaje. Mwanamke hakuna aliyetimia. Kwanza hapendi kushindwa kivyo vyote vile. Asije akakutukania mzazi wako na unarudishia, ushafeli. Akikutukana toka.
Ondoka, msubiri akipoa, mpe nasaha. Neno langu la mwisho sio mawaidha, sababu nimesema ni nasaha. Usiishi duniani ukiwa huna wa kukwambia acha. Usiishi duniani hakuna ambaye wa kuweza kukwambia fanya. Ukiishi hivyo una nusu laana. Narudia, usiishi duniani hakuna mtu akukwambia hilo acha ukakubali kuacha. Yaani wewe ukiamua lako ushikiki, sio maisha. Ifike wakati ikiwa hata watu wote unaye mtu mmoja ndio kimbilio lako, akikwambia hili acha, kubali kuacha, hili fanya, fanya. Ishi ukiwa na kimbilio lako. Nani unamtegemea kiushauri, kifikra? Sio lazima awe baba, sio lazima awe kaka, sio lazima awe jirani. Yoyote mnahisi yule namteua ndio mshauri wangu kwenye maisha. Si shekhe, si imamu, si mwalimu, si mtu yote katika maisha lazima awe na mtu huyo ndio final say katika maisha yake. Na wewe ishi hivyo. Na binti yetu hayo tumemwambia, inshallah wabariki Mwenyezi Mungu ndoa yenu. Kabla sijakaa, niwaombe kwa umoja huu tusome Ayatul Kursi moja. Mwenyezi Mungu awatengenezee ndoa yao mabwana hawa, lakini na sisi tuliohudhuria kwa baraka ya ndoa hii, Mungu atengeneze mambo yetu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Dua hii atakuja kumaliza mwenyewe shekhe wa mkoa, sifanyi mimi. MC endelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.